Kitabu chetu tunaendelea ukurasa wa 67. Ukurasa wa 67. Bismillahir Rahmanir Rahim. Al-faslu thalithu, pambanuzi cha tatu. Maana albid'ati, nakuja maana ya bid'a. Maana yake bid'a fi lughati wash-shar'i. Maana bid'a kilugha na kisheria, vitu bid'a kilugha na kisheria. Muqaddimatu, tangulizi, fi maana albid'ati, katika maana ya neno bid'a, lughatan wa shar'an, kilugha na kisheria. Wa tahrira mahali nizai, na udhibiti ya sehemu ya mvutano, namna kudhibiti sehemu yenye mvutano, kudhibiti sehemu yenye mvutano. Maana albid'ati lughatan, ya maana bid'a kilugha, neno bid'a sasa kila neno linakuja maana lugha na kisheria. Albid'atu, neno bid'a, tukisema bid'a fi lughati, katika lugha, tukija Kiarabu neno bid'a kilugha, hiya kullu ma uhditha, kila kilichoanzishwa. Kullu ma uhditha, kila kilichoanzishwa. Wakhturia, na kikatengenezwa, kitu kikatengenezwa au kikaundwa. Wakhturia, ambacho kimeundwa. Awwala, kimeundwa ndo kwanza mwanzo, kile kitu yenyewe ndo mwanzo. Awwala, mwanzo katika kuundwa kwake kile kitu kile ambacho kimeundwa ndo kwanza mwanzo. Maana kwa mwanzo hakija kuundwa hicho kitu, hakija kupita, ndo mwanzo na kimeanzishwa mwanzo. Ala ghairi mithali, kitu ambacho kimeletwa, kimeanzishwa au kimeundwa, ambacho ala ghairi mithali, pasi na mfano, kitu ambacho hakina mfano. Kusema hichi mfano wake upi? Utakuta kitu ambacho hakina mfano. Mfano upi huo? Sabiqin, mfano uliotangulia. Kwa maana kile kitu ndio kwanza kinaanza wakati ule, hakina mfano uliotangulia kwamba hichi kwa mfano wake huu kilugha. Hiyo ndio maana ya bid'a. Sawaun, sawa sawa, minha, katika kitu hicho, ma yataallaku, kinachofungamana bi umuri dini, ile jambo sawa sawa lilikuwa linafungamana na jambo la dini ambayo kimwanzo kilikuwa jambo hilo lipo halipo, sasa hivi likawepo, ambalo linafungamana na katika dini. Aqaiduhu, kama mfano itikadi zake, itikadi, mambo ya tauhidi hayo, mambo ya imani. Wa ibadatuhu, tukija kwenye ibada zake. Wa muamalatuhu, katika muamala wake. Hayo yote ndo tukija katika yanayohusiana na dini. Au bid'a inaweza kuwa ma yataallaku, bid'a inaweza kuwa yale mambo yaliyofungamana bishuuni dunia, huenda kama yamefungamana na mambo ya kidunia, pia inakaa ni bid'a, mambo ya kidunia. Bishuuni dunia, mambo ya kidunia. Wal hayati, na uhai, maisha yetu, mambo ya maisha yametokezea, mambo ambayo kwa mtume, wakati mtume alikuwa hakuna, sasa hivi yapo, pia yanaingia katika mafungamano hayo yanafungamana na dunia. Wal hayati, mimma, katika kile ambacho la silata lahu, ambacho kitu ambacho tukisema yanaingia katika mambo ya kidunia, kile ambacho la silata, hakina mafungamano, lahu, kitu hicho, bidini, hakina mafungamano na dini, ambayo ni vitu vya kidunia, havijafungamana na dini. Mimma la silata lahu bidini. Wa minhu, kutokana na kauli hiyo, kaulullahi azza jalla, kutokana na hilo kauli ya Mwenyezi Mungu kuonyesha kwamba kilugha maana yake kuanzisha kitu ambacho hakina mfano. Allah kusema badiu samawati, Allah ndo mwanzilishi, kwamba kaanzisha kitu Mwenyezi Mungu hakina mfano, ndo akasema badiu samawati, Allah ni mwanzilishi wa mbingu. Mbingu zilikuwa hazipo, hazina mfano hizi, mwanzo zilikuwepo na Mwenyezi Mungu akakopi. Mwenyezi Mungu ndo kwanza kaanza kuzumba yeye, ndo akatumia neno badiu, Allah ni mwanzilishi samawati wal ardhi, Allah ni mwanzilishi wa mbingu na ardhi.
Surati Bakara aya 117. Wal an'ami, na katika surati al-An'am imekuja wal an'ami, katika An'ami vile vile imekuja katika wal an'ami katika aya ya 101. Hiyo ni badi'u samawati. Qala al-Qurtubi, amesema Imam Qurtubi rahimahullah, Mwenyezi Mungu amrehemu, ai munshi'uha. Tuliposema badi'u, yani maana munshi'uha, yeye Mwenyezi Mungu ndo mwanzilishi, ndio maana badi'u anaichambua kwa neno jingine anasema munshi'uha, maana kama kusema munshi'uha, yeye ndo mwanzilishi wake wa hizo mbingu. Wa mujiduha, na yeye ndo mletaji. Wa mujiduha, na yeye ndo aliyeleta, aliyezipatisha Allah zikakuwepo, yeye ndo aliyeleta. Wa mubdi'uha, na yeye ndo alianzisha. Wa mukhtari'uha, na yeye ndo aliyetengeneza. Zote maneno hayo yote maana ile ile badi'u inakuja maana badi'u yote. Maneno yote ile tafsiri hapa ndio ile badi'u. Wa mukhtari'uha, na yeye Allah ndo mtengenezaji. Ala ghairi wa jaddi, ala ghairi haddin wala mithali. Allah mwenyewe kazitengeneza ala ghairi haddi wala mithali, pasi na kizuizi. Mwenyezi Mungu kazitengeneza mbingu na vitu vyote kavifanya, mbingu zikaziumba pasi na kizuizi, hakuna kizuizi kilichokuwepo, pasi na kizuizi, wala mithali, wala mfano, hapana mfano wote. Wa kullu, na kila man anshaa, kila atakayeanzisha, ma, kile ambacho lam yasbik ilaihi, ambacho hakijatangulia kwa kitu hicho, kabla, yani kabla huko nyuma hakujatangulia, lahu mubdi'u, kwake yeye atakuwa huyo mtu ni mwanzilishi, atakuwa anaitwa huyu ndio mubdi'u, mwanzilishi. Ndio maana mvumbuzi anaweza kuitwa jina hilo, mtu anayevumbua anaweza kitu kavumbua atatambua huyu ndio mubdi'u, ni mvumbuzi wa jambo fulani, sababu yeye ndio mwanzilishi kujua watu kitu fulani, kitu jambo fulani. Tayari? Wa kullu man anshaa, kila alianzisha, ma, kile ambacho lam yasbiq ilaihi, hapajatangulia kwa kitu hicho, kabla huko nyuma hakujatangulia, lahu, basi kwake yeye mtu huyo lahu mubdi'u. Kwa mtu huyo atakuwa yeye ndo anaitwa nani? Mubdi'u, ndo mwanzilishi. Sasa na abda, sasa mubdi'u ni mwanzilishi.
Qila lahu.
Qila lahu, ataambiwa mtu huyo mubdi'un. Qila lahu, ataambiwa mtu huyo mubdi'un, kwamba yeye ndo mwanzilishi. Sio kablu, kumbe qila ataambiwa mtu huyo, patasema kwamba huyu ni mubdi'un, ni mwanzilishi. Wa minhu, kutokana hiyo hiyo, kutokana hilo, qaulullahi azza jalla, kauli ya Mwenyezi Mungu azza jalla aliposema, kul Muhammad, sema, ma kuntu, sikuwa mimi Muhammadi, bid'an. Ona mtume mwenyewe anaambiwa sema mimi sikuwa bid'an, kwa maana kilugha inakuja kumbe bid'a ni mwanzilishi, mimi sikuwa ndo wa mwanzo, ndo maana yake bid'a, kwamba mimi ndo wa mwanzo, mina rusuli, katika mitume, kwamba mimi ndo mitume wa mwanzo, ndo kwanza naanza kuja. Unaona, kwa maana bid'a ni kitu cha mwanzo, ndio kwanza kinachoanza, kile kitu ambacho kinaanza kwa kilugha inaitwa bid'a. Ndio maana hapa imekuja maana bid'a, hapa imekuja maana kilugha. Mtume anaambiwa kul, sema, ma kuntu bid'an. Sio maana kusema mimi sikuwa mzushi. Ma kuntu bid'a, mimi sikuwa wa mwanzo. Imekusudiwa hapa kilugha, haijakusudiwa ile kwamba mimi sikuwa mzushi. Mimi sikuwa mwanzilishi, mimi ndo wa mwanzo, mina rusuli, katika mitume. Surat Al-Ahqaf. Qala Al-Qurtubi rahimahullah, Imam Qurtubi amesema, Mwenyezi Mungu amrehemu, anasema ai, yaani ma kuntu awwala. Naona ndo maana bid'a bale, ma kuntu awwala, mimi sikuwa wa mwanzo. Man ursila, sikuwa mwanzo ambaye aliyetumwa, alipoa utume, mimi si wa mwanzo katika alipoa utume. Man ursila, katika alipoa utume, mimi si wa mwanzo. Wapo wenzangu mpo mitume. Kwa hivyo kwa maana hapa tumepata neno bid'a, maana wa mwanzo kilugha, maana inakuja maana mwanzo. Kad kana qabli rusulun, kama alikuwa anasema, kama anakusudia kusema mtume palikuwa kabla yangu mimi palikuwa nani?
Mitume kabla yangu mimi palikuwa mitume wapo chungu mzima. Walam yakaa, hapakuingia khilafu au hapajatokea au hapajatuka khilafu tofauti, yani ikhtilafu baina alulamai, wala hapajaingia itilafu baina wanachuoni ala juu ya nini, anna albid'ata allughawiyya, kwamba neno bid'a kilugha bimaana alikhtirai, ni maana ya kuanzisha jambo, kutengeneza kitu, ndio kwanza unakianzisha mwanzo. Wanachuoni wana itilafu, wanachuoni wote wanasema bid'a maana yake kilugha ni kuanzisha kitu, ikhtira maana bid'a al-ikhtira, kutengeneza au kuanzisha jambo ukalifanya. Ala ghairi mithali, ile jambo umelitengeneza ukalianzisha, ala ghairi mithali, pasi na mfano, ala ghairi mithali, ambayo hapana mfano, sabiqin, mfano uliotangulia. Ilo halina itilafu wanachuoni wote. Bid'a kilugha ni kufanya jambo ambalo umelianzisha halina mfano mwanzo wake, ndio bid'a. Kad takunu mamduhatan, hakika huenda likawa lile jambo mamduhatan, likawa zuri, au madhmumatan, au likawa baya. Kwa maana jambo linaloanzika, jambo utakaloanzisha huenda likawa zuri au baya, moja hapo. Sio kwamba kila linaloanzishwa baya. Ukianzisha jambo lolote, ukilianzisha huenda likawa zuri au baya, lazima tabeba sifa mbili. Litakaloanzishwa litakuwa zuri, baya. Ona, naika wazi maneno lolote. Wakati takunu, hakika patakuwa itakuwa hiyo bid'a mamduhatan, ile litakaloanzilika litakuwa mamduhatan, litakuwa zuri, au madhumumatan, au litakuwa baya. Fi shar'i, katika sheria. Ukianzisha jambo huenda likawa zuri au baya. Hiyo ndio hali halisi. Ukitaka usitake, ndio hivyo ilivyo. Ukianzisha jambo huenda likawa zuri, baya, likawa zuri, baya kisheria. Ai innaha, hakika hiyo neno bid'a, tushmiluha, linakushanywa na al-ahkamu shar'iyya al-khamsatu, linakushanywa neno bid'a na hukumu za kisheria ngapi? Tano. Neno bid'a, ukisema neno hili bid'a lina hukumu tano. Inaweza kuwa jambo limeanzishwa, jambo limeanzilika, lilikuwa halipo, lakini huenda likapata hukumu hii. Ili jambo lilikuwa halipo, sasa hivi limekuja, huenda likapata hukumu hii, likaingia katika hukumu tano. Likaingia katika hukumu tano. Al-ujubu, likaingia katika wajibu, japo kwa mtume halipo, lakini kwa jambo ni wajibu, likaingia katika wajibu. Walistihbabu, au likaingia katika jambo kusuniwa kwamba ni sunna, au waljawazu, au itaingia katika kujuzu kwamba inajuzu tu kufanya. Walkarahatu, unaweza kwa pengine jambo likaingia katika ukirihifu, jambo la bid'a lakini likaingia katika ukirihifu. Walhurma, na huenda ile jambo la bid'a likaingia katika haram. Hukumu tano. Maana albid'ati almadhmuma, maana ya bid'a mbaya. Sasa tuje bid'a mbaya. Nini kusema bid'a hii mbaya sasa? Yani shar'an, kisheria, kusema hii bid'a, hii neno bid'a, lakini tumekusudia mbaya, jambo tulikusudia sisi mbaya. Ukisema hii bid'a hii, yani inaonyesha ni jambo baya hili kisheria. Albid'atu, neno bid'a fi shar'i, katika sheria, hiya almuhdathatu, ni lile ambalo lilozushwa, lililoanzishwa, almukhtara'atu, likatengenezwa likaundwa, allati, neno ambalo au jambo ambalo, allati ambalo, tukhalifu, linakhalifu usula dini. Wanachuoni wameweka wazi jambo ambalo linakhalifu misingi ya dini ndio itakuwa bid'a. Kwa hiyo jambo limekuja jipya wakati wa mtume halipo, limeletwa jambo linakhalifu misingi ya dini, itakuwa bid'a. Sababu linaenda kinyume, tukhalifu usula din, linaenda kinyume na misingi ya kidini. Watusadimu, na inahujumu ilo jambo likawa tusadimu, linahujumu tayari. Watusadimu maana tuhajimu, watuhajimu, watusadimu, na linahujumu nususahu, linahujumu zile nasi zake zilizokuja, yani ushahidi wake, nususa zile, pengine kama mfano Qurani, ushahidi wa Qurani linabomoa, linahujumu. Ukija katika hadithi za Mtume, ile jambo la Mtume, hadithi zake Mtume alizosema, ile jambo liloanzisha linaenda kubomoa katika nasi za Bwana Mtume, za Bwana Mtume au nasi ya Qurani. Ndio nusus. Nusus inaweza kuwa Qurani au maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Watakhtasu, na panahusika, panahusishwa bil umuri diniya, mambo ya bid'a ya zaidi yanahusishwa katika mambo ya dini. Bid'a inahusishwa kwenye mambo ya dini. Wanachuoni wanasema, umeamua wanachuoni kusema bid'a inahusishwa zaidi katika mambo ya dini. Mambo ya kidunia yanaachwa. Hata kwa neno bid'a, hata kwa jambo bid'a halina neno. Wanachuoni wakubaliana kwa mambo ya kidunia hakuna neno. Lakini tuangalie dini yetu tu, katika dini tuangalie hili jambo la bid'a baya, linaenda kinyume linapingwa, haliendi kinyume linakubalika, kama hivyo. Lakini mambo ya kidunia yote hata kwa bid'a hayana neno kwa mambo ya kidunia, au sio? Mfano treni, ndege, zile hata kusema wakati mtume hamna ndege, zile hazimo. Wanachuoni nimesema zile hazimo. Hata kama wakati mtume hamna ndege sasa zipo, hamna neno pandeni. Wakati mtume hakuna basi sasa lipo, pandeni. Wakati mtume sijui hakuna hichi, hakuna hichi, zile wamezitoa wao, wanashiriki watakhtasu bi umuri diniya, bas wanahusisha katika mambo ya dini. La tataallaku, hapa fungamani, wala tataallaku, mambo bid'a hapa nakusudia hapa haifungamani bi shuuni alhayati, bid'a ambayo haizungumzwi hapa, bid'a ambayo haifungamani na mambo ya maisha. Bi shuuni alhayati, mambo ya maisha, allati, mambo ambayo unitati bimasalihi alibadi, mambo ambayo yanahusiana na maslahi ya waja. Unitati, yanahusiana na maslahi ya waja, yale hazungumzi hayo, hazungumzi mambo ya kidunia ambayo yanahusiana na maslahi ya waja, yale imeachwa. Wanachuoni wanasema hili halina neno. Unitati yanofungamana au yanohusiana, sema unitati yanohusiana bimasalihil ibad, na maslahi ya waja, wa maashihim, na maisha yao, hayo hayamo. Kama nini? Kaandhimati taalimi, kama upangaji wa kielimu. Hayo hata ukipanga hawezi kusema bid'a. Ama upangaji wa kielimu utapanga wenyewe kwa namna yenu na wakati wenu. Japo kwa mtume, wakati mtume hakuna upangaji wa kielimu, labda elimu isomo hivi, utaratibu huu hamna wakati wa mtume salama. Lakini mambo haya mazali mambo yenu yakimfungamana na maslahi ya waja tu, hana neno. Kaandhimati taalimi, kama upangaji wa kusomesha, at-taalimu wa kufunza, upangaji wa namna ya kufundisha, at-taalimi yani kufundisha. Kaandhimati taalimi, kama mipango hii ya kufundisha, wal amali, au mipango hii mengine ya kazi na kazi, wal umrani, mambo ya majenzi hayo, wa ghairiha, mambo ya kimaendeleo hayo, wa umrani na majenzi hayo, wa ghairiha, na sokwa hayo. Wa min thamma, kutokana hapo, fa kullu muhdathatin, kila kilichoanzishwa, bihadha almaana, kwa maana hii alshar'i ya sheria, kinakuja ile mafumo ya juu yale kwamba bid'a ni kile ambacho kinaenda kinyume, ambacho kina khalifu dare ile hii kachambua tu mengine. Sasa narudi kule aliposema bid'a kisheria ni mambo ambayo yalianzishwa yanaenda kinyume na misingi ya dini, ndio anarejea tena anasema wa min thamma, kutokana hapo sasa fa kullu, kila muhdathatin, kilichoanzishwa kilichozushwa, bihadha almaana, kwa maana hii sharia ya kisheria, itakuwa bid'atun dalala, itakuwa ndio bid'a yenye upotefu. Ukiona jambo limeanzishwa alafu linaenda kinyume na misingi, kama mwanzo alivyoanza kuzungumza, linaenda kinyume na misingi ya dini, itakuwa hiyo ndio bid'atu dalala, hiyo ndio itakuwa ndio bid'a ya upotefu. Walam yaqa, hapatoingia khilafu au hapajatokea ihtilafu baina ulamai, baina wanachuoni, fi dhalika, katika hilo hapana ihtilafu wanachuoni. Wanasema jambo likaenda kinyume na misingi ya kidini bid'a, hilo halina ihtilafu. Wanachuoni hawakubali na hilo, ati wanasema likienda kinyume na dini, wanachuoni wote wanasema bid'a. Hakuna mwanachuoni anasema jambo likienda kinyume na dini nzuri pia. Likienda kinyume na dini ile ndo bid'a, hilo halina ihtilafu wanachuoni. Qala Ibn Taymiya rahimahullahu, Ibn Taymiya Mwenyezi Mungu amrehemu, anasema fa inna, kani hakika, ma khalafa nususa, yale ambayo yanakhalifu misingi nasi zile za ushahidi kwa Qur'ani au hadithi, mambo yanaenda kukhalifu, yanaenda kupinga Qur'an na hadithi, bid'atun, itakuwa ni bid'a. Ibn Taymiya mwenyewe anasema, Ibn Taymiya naye kasema yanakhalifu, kwa watu labda hawajamfahamu Ibn Taymiya, anasema yanakhalifu. Ibn Taymiya mwenyewe anasema yale yanayokhalifu yatakuwa hayo ni bid'a.
Yani khalifu nini? An-nusus, itakuwa ni bid'a. Yani khalifu nusus bid'atun, ni bid'a biittifaqi almuslimina. Ibn Taymiyyah akamaliza kusema biittifaqi almuslimina, kwa kuafikiana nani? Waislamu, nakusudia wanachuoni. Wanachuoni wameafikiana hivyo kwamba mambo ambayo yanaenda kinyume, yanaenda kinyume na nasi, yanaenda kinyume na hadithi za Mtume, yanaenda kinyume na Qurani, jambo ambalo linaenda kinyume na Qurani, jambo ambalo linaenda kinyume na hadithi, hilo ndio litakuwa, Ibn Taymiyyah anasema hilo ndio litakuwa ndio bid'a kwa mafikiano ya wanachuoni. Wama, na lile ambalo lam yu'lam, halijulikani, annahu khalafaha, kwamba limekhalifu, halijulikani, likitizamwa mbona halijulikani kama limekhalifu hili, kwa maana ndio halikuhalifu hilo, halijulikani kwamba limekhalifu. Likiangalia mbona jambo limekuja jipya lakini halikhalifu Qurani wala hadithi, fakad yusamma bid'atu, hakika hilo huambiwa ni bid'a tu, husemwa tu, lakini sheria sio ile la kisheria kwamba itakuwa ndo nini, kwamba ndo halifai. Tare waman lam yu'lam, lile ambalo halijulikani, annahu khalafaha faqad yusamma bid'atu, inaambiwa ni bid'a, ilikuwa halijulikani, lakini inajulikana kwamba ili jambo haliendi kinyume, linalokhalifu ndo bid'a, lakini ambalo halijulikani kwamba lina khalifu, hilo litaitwa tu bid'a, litaitwa tu bid'a, lakini sio kwamba mbaya, simfahamu. Yusamma, litaitwa tu kwamba bid'a basi, lakini lile linalokhalifu ndo kaanza mwanzo Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah anasema ma khalafa nususa, nirejea tena, lile linalokhalifu ushahidi wa Qur'an au hadithi nasi, bid'atun, itakuwa ni bid'a biitifaqi almuslimina, hilo ndo bid'a. Maana bid'a hiyo nakusudia hapa Ibn Taymiyyah anakusudia bid'a iliyokuwa mbaya, kwa maana itakuwa ni makosa, itakuwa ni bid'atu dhalala. Lakini wama, na lile ambalo lam yu'lam, halijulikani, annahu khalafaha, kwamba hilo lina khalifu nasi, khalafaha, lina khalifu hizo nasi, ikwa Qur'ani au hadithi, fakad yusamma bid'atu, na vile huitwa ni bid'a. Kwa maana Ibn Taymiyyah yote anabebesha ni bid'a bid'a, lakini kuna moja bid'a itakuwa mbaya, kuna moja nzuri, inaonyesha kwamba hii huku itakuwa inafaa, hii huku sio. Sasa hapa anachambua mwanachuoni anasema wayadullu, hapa inatoa dalili kalamuhu, anatoa dalili maneno yake Ibn Taymiyyah, wayadullu kalamuhu, huyu mtunzi wa kitabu anasema anatoa dalili, panatoa dalili maneno yake ala anna, kwamba hakika ma lam yu'lam, lile ambalo halijulikani, minal muhdathati, kwamba limo katika miongoni mwa zushwa, jambo halijulikani kwamba halimo katika nozushwa, au annahu kwamba khalafa nususa, kuzushwa wenyewe kwamba lile jambo lina khalifu nasi, ikiwa Qur'ani au hadithi, kadi la yusamma bid'atu, kwamba hilo halitaitwa bid'a, ile bid'a kwamba itakuwa baya. Kwa kusudia Ibn Taymiyyah, maana Ibn Taymiyyah mwenyewe anakubali kwamba jambo lilikuwa halikhalifu Qur'ani, basi hilo litaitwa tu, lakini kwa nina khalifu Qur'ani, hilo ndo itakuwa ndo bid'a, itakuwa ndo baya. Nasema linalo khalifu, inaonyesha kwamba lilikuwa hali khalifu halina neno. Nasema linalo khalifu. Ingesema Ibn Taymiyyah yote alikuwa lina halifu, linalokuja lote litakaloanzishwa tu itakuwa bid'a, ingesema. Lakini akasema linalo khalifu, na kile ambalo lam yu'lam, halijulikani, inaonyesha kwamba halikhalifu hilo. Kwa hivyo Ibn Taymiyyah anakubali kwamba kuna bid'a nzuri na mbaya, mwenyewe anakubali Ibn Taymiyyah anakubali. Namba moja anasema kwenye Daru Taarudhi li Ibn Taymiyyah, kitabu kinaitwa Daru Taarudhi li Ibn Taymiyyah, nambari hiyo nini, rakamu yapo, utaenda kwa kila kurasa utakuta maneno haya akayasema Ibn Taymiyyah. Wakad saa, hakika wamekwenda au wamepita, adadun, imepita idadi minal ulamai, ya wanachuoni, ila wad'i, katika uwekaji, katika uwekaji wa nini, taarifi, definition, jami'in, ambayo iliyokushanya, lilbid'ati, neno bid'a, mani'in, definition ambayo yenye kuzuia, lighairiha, inazuia sokwa hayo mengine. Mengine yanazulika. Definition hizo zimepita na chuo, nyingine yanazulika, mengine yanazuia na mengine yanazulika. Definition ya jamii iliyokushanya bida yote imekushanya, kwa maana imekushanya kwamba kila lilokuwa la bida, lakini hapo hapo mani linazuia lighairia, vingine linazuiliwa vingine, kwa maana vingine vinatolewa, kwa maana hivi vingine sivyo, hivi vingine limekushanya neno, limekushanya boti, lakini vingine vinazuiliwa. Famin dhalika, kutokana na hilo, kutokana na hizo definition taarifu, tuje katika definition ya Al-Izz ibn Abdissalam, katika wanachuoni wakubwa anaitwa Al-Izz ibn Abdissalam, mwanachuoni mkubwa huyu. Anasemaje rahimahullah, Mwenyezi Mungu amrehemu. Anasema wahuwa, anasema nayo ni hivi taarifu yake, wahuwa nayo hii taarifu yake, anasema hivi: fi'lu, kitendo, ma, kila ambacho, lam yu'hadu, hakijulikani. Fi'lun, kitendo, ma ambacho, lam yu'hadu, hakijulikani, fi asri, katika wazama, Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, katika zama za bwana mtume. Wa hiya munqasimatu, kitendo hicho kitoka kimegawanyika, ila wajibatin, kitaenda kwenye wajibu. Anasema Al-Izz bin Abi Salam, anasema kitendo kilikuwa hakijulikani kwa mtume, kwa mtume kwamba hichi kitendo hichi kilikuwepo, jambo hili lilikuwepo kwa mtume, basi lazima litakuwa limegawanyika sehemu tano hili jambo. Kwa maana jambo la bid'a hilo, bid'a itakuwa imegawanyika sehemu tano, lilikuwa jambo hajulikani. Akasema ila wajibatin, kwenye wajibu, wa muharramatin, haramu, wa mandubatin, sunna, wa makruhatin, kirhifu, wa mubahatin, na halali. Kwa hivyo hukumu tano hizo. Jambo lilikuwa halijulikani wakati wa mtume kwamba wakati wa mtume lilikuwepo, litakuwa la hukumu tano. Sasa walitafutie hukumu moja katika hizo tano lipe. Nani huyo? Al-Izz bin Abdissalam. Hajaamua tu kwamba ilikuwa wakati wa mtume halipo, haramu. Wakati wa mtume lilikuwa halipo, halifai. Kasema lipo hukumu ngapi? Tano. Huyo Al-Izz ibn Abdissalam. Wa min dhalika, kutokana hiyo, wa min dhalika, kutokana hizo taarifani, wa min dhalika, kutokana hiyo au na hilo, kuna at-ta'rifani, kuna definition mbili, almashhurani, ambazo definition hizo ambazo ni maarufu. Almashhurani ni mashhuri hizo maarufu mbili, lilan lishatibi, kwa Imam Shatibi rahimahullah, na huyo katika wanachuoni wakubwa hao, wanachuoni wa sheria hao, wanachuoni anaitwa Shatibi, na yeye anazo definition zake mbili, definition mbili hizo katoa. Al-awwal, ya kwanza anasema hivi Imam Shatibi, anasema hivi ya mwanzo, kauluhu, kauli yake anasema tariqatun fi dini, njia katika dini. Tariqatun fi dini, njia katika dini, mukhtara'atun, ambayo njia katika dini ambayo iliyoanzishwa, iliyotengenezwa, tudahi shari'ata, ikawa inalingana na sheria. Tudahi, ikawa inalingana na sheria, yani ikiitiwa kwenye sheria inakubali, inalingana na sheria. Yuksadu, panakusudiwa, bisuluki, katika upitaji, alaiha, juu ya njia hiyo, almubalaghatu, ya jitihada, kwamba hapo umefanya jitihada, fi taabudi, katika kufanya ibada, katika jambo la ibadati, lillahi, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu azza wa jalla, azza wa jalla. Basi njia hiyo itakuwa ni sawa, inaonyesha kwamba hiyo haina neno, kwamba hiyo inaonyesha bid'a, jambo lolote ambalo litakuwa ni bid'a litakaloanzishwa, lakini linalingana na sheria, haliendi kinyume na sheria, tudahi, linaungana, linalingana na sheria. Anasema basi hilo itakuwa panakusudiwa hapo, inabidi patakusudiwa katika upitaji wake, ambao kwa jitihada, fi taabudi, katika kufanya kazi, kulifanyia kazi kiibada, fi taabudi, katika kulifanyia kazi, yani inatoka katika ibadati, watu wafanyie khairi, hata wakati mtume hamna mazali, kuna jambo hili linalingana na sheria. Basi Imam Shatibi anasema hivyo. Wathani kauluhu, na pili kauli yake aliposema tariqatu, njia, fi dini, katika dini, mukhtaraa, ambayo ilianzishwa, kitu kimetungwa kikaanzishwa, kilichotengenezwa, tudahi, kikawa kinalingana shariata, na sheria, yuksadu, panakusudiwa, bisuluki alaiha, pakakusudiwa kupita juu yake. Watu kusema tupite njia hii, jambo hili hapa tuliweke hili katika sheria, tuweke juu yake, ma yuksadu, vile ambavyo namna inavyokusudiwa, bitariqati sharia, namna makusudio ya kisheria, basi madhali inalingana na sheria, basi haina neno. Kwa definition yake mbili anakubali Imam Shatibi, naye anakubali kwamba anaweza kwa jambo la bid'a, lakini kile jambo likiingia katika sheria.
Wa min dhalika, kutokana na hilo, taarifu al-Hafidh Ibn Hajar, na pia kuna definition ya Al-Hafidh bin Hajar, mwanachuoni anaitwa Al-Hafidh bin Hajar. Al-Hafidh ni daraja yake, cheo hichi, ile alivyofikia daraja hizi mambo ya hadithi. Alafu huyu anakuwa nini yake anaitwa Ibn Hajar Al-Asqalani, kutunga Bulugh Marami. Anasema na yeye anao definition yake rahimahullah, Mwenyezi Mungu amrehemu. Katika watu nao wenye elimu nyingi na wao Mwenyezi Mungu anajalia sheria, hadithi, kukusanya hadithi na mambo ya sheria. Mmoja huyu anaitwa Ibn maarufu Ibn Hajar.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.